Unaitambua kwamba Sofi ipo, na kama ipo na lile soko unalitambua lipo ama halipo? Hilo ni swali la kwanza. La pili, wananchi wa Sofi tumetupwa sana kiasi kwamba mpaka tunajiuliza maswali ambayo ni ngumu sana kupata jibu. Kama lipo lile soko, ile barabara yetu ambayo inatoka Mhongolo kwenda kata ya Busoka pale itatengenezwa lini? Maana toka 2016 tunaambiwa barabara hii imewekewa bajeti, barabara hii imewekewa bajeti. Sasa katika hilo tumechoshwa, nataka nipate jibu leo, na baadhi ya watu wanaoishi mtaa huo wapo wengi sana. Nimeshukuru sana, baadhi yenu ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini nataka kujua sasa hilo jibu, kama hilo barabara litatengenezwa lini, kwa sababu imekuwa ni danadana ya muda mrefu. Siku moja diwani nilipomuuliza swali hili aliniambia ikifika mwezi wa 7 ninaomba haijatengenezwa hii barabara, ninaomba wananchi mwandamane. Baada ya kufika mwezi wa 7 watu nilijaribu kuwauliza viongozi walioko juu, Shahidi Emmanuel Nangala ambaye mwenyekiti wangu pendwa sana, nampenda sana kwa sababu huwa anasimamia kitu. Kwa hiyo nataka tu kujua hilo barabara linalotuunganisha kati ya Mhongolo na Busoka, nataka nijue ni lini litatengenezwa, kwa sababu sasa hivi tunaelekea masika na wanafunzi watashindwa kupita.
Kweli mtaa wa Mhongolo walikuwa na mpango wa kuwa na soko eneo la Nzengo ya mtaa wa Sofi, lakini ile eneo ni la mwananchi ambalo linahitaji kufidiwa. Kwa hiyo tuko kwenye mpango huo, kwa maana kulifidia. Tukishakamilisha process za kulifidia, process zingine za kuwa soko zitafanyika, lakini kwa sasa lipo kwenye mpango, halijawa soko rasmi.
Soko una sheria yake na masoko yote yako chini ya mkurugenzi wa halmashauri. Kwa hiyo taratibu za kuanzishaji wa masoko lazima zifuatwe. Kama alivyosema mtendaji, itisha kikao kule na wananchi wa eneo lile, wasilisha muhtasari ule kwa mkurugenzi wa halmashauri, then taratibu nyingine za kisheria zitafuatwa.
Wapate soko lile waendelee na shughuli zao za kiuchumi. Lakini wewe bwana, juu ya hoja yako hiyo uliyozungumza ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara, njoo hapa, njoo na maiki yako. Haya, hii ni kata, hili ni eneo, mradi, thamani, matengenezo, hatua ya mradi. Hii kata gani? Shika maiki hapa.
Hii kata ya Mhongolo.
Kata ya Mhongolo. Kata ya Mhongolo mwaka huu wa fedha 25/26 serikali imetenga bajeti maeneo kuboresha barabara maeneo yafuatayo: Don Bosco, Ishororo, kuna karavati na kadhalika. Ehe, haya, soma inayofuata hapo.
Ngaya, Sofi, Busoka, makaravati mawili mawili,
Kwenda wapi? Kisha ehe, kuna nini hapa? Mangapi? Thamani yake?
thamani yake bilioni 59.
Kitakachofanyika hapa,
Hapa matengenezo
kitakachofanyika ni matengenezo. Fedha zimeshatengwa.
hapa sawa.
Haya, ngoja kwanza. Hatua, mradi huu uko kwenye hatua gani?
Manunuzi.
Manunuzi. Taratibu za serikali za kutangaza tenda ndizo zinazoitwa manunuzi. Wanatangaza tenda, wewe na hawa mabwana hapo mbele mnaomba, wao wanaangalia mwenye sifa, wanampeleka Sofi. Sofi oye! Kwa hiyo hili sasa ndilo ambalo tunalitarajia Sofi muda mchache ujao.
Sawa.